Hi guys, nataka kumchapia ka story about my life in school. Vile niliaibishwa na headmaster. Unajua kwetu, we were not well up. So, my parents were struggling to raise us up. Okay? Sasa, hata school uniform kubaiwa ilikuwa shinda. Hata viatu zilikuwa shinda. So, this year was year 1998. Nilikuwa class 8. So, uniform yenye nilikuwa nasoma nayo haikuwa uniform ya shule, although ilikuwa inakaribia kukuwa uniform, but it was not representing school uniform. So mamangu alikuwa ameenda kwa mtush, akaniambia, akanibuyia nguo hapo. Na ujue hiyo nguo huku kwa nini, kwa shoulders zilikuwa kama kamba. Na ujue school uniform, the real one, was not like that. Sasa nakumbuka hiyo siku yenye niliaibishwa na headmaster. Alikuja kwa klasi yetu masaa ya afternoon, akatuambia kila mtu atoe sweta. So sisi sote tukatoa. Alafu headmaster akaanza kupiga maround kwa darasa. So kila mtu alikuwa amejikeep busy na vitabu. Sasa headmaster akafika kwa desk yangu. Hey, akaniangalia, akaniangalia, akatikisa kichwa. Akasema hiyo sio school uniform. And mi sikutake hiyo kitu serious. But kitu ya kushangaza ni the following day asubuhi tukiwa kwa parade, alinipoint mahali nilikuwa nimestand. Akaniita mbele ya nini, ya wanafunzi wote kwa parade. Akaniaibisha hapo. Akaniambia nitoe sweta, kila mtu aone kwenye nilikuwa nimevaa. Alafu to make the matter worse, akaniambia niende kwa hapo nje ya staff room, nisimame hapo nimgoje hapo. Na nilifanya hivyo kaa nimeaibika. Nilikuwa natamani dunia ipasuke niingie, but haiku happen. Sasa after parade kuisha, watu wote waka break, kila mtu akaenda zake. Mi nikabaki tu hapo kwa staff room nimesimama. Sasa huyu headmaster akakuja, akaniambia niende nyumbani nibaiwe school uniform, nirudi na the real school uniform. Nilifanya hivyo, nikaenda kaa nimeaibika. But after kufika home nikaambia mom story, na hiyo time akanibuyia school uniform. Aki niliaibika sana, niliaibika sana.